Ndugu msikilizaji, nikukaribishe sasa kwenye kipindi chetu cha Wakati Uliokubaliwa na Bwana, wafariji wote waliao. Na kabla hatujaendelea sana kwenye kipindi hichi, naomba tumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni aliyetupa neema na kibali cha kuiona siku njema ya pekee, lakini Mungu ambaye yeye ametutunza, ametuhifadhi. Naomba sasa tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni nyingi juu ya maisha yetu. Nakushukuru kwa sababu ya ukuu na uweza wako, e Bwana, katikati ya maisha yetu, e Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu unayetuwazia mema kila wakati. Asante kwa ajili ya msikilizaji anayenisikiliza sasa, anayenitazama mahali popote alipo, e Bwana, naomba neema yako na nguvu zako na mkono wako uliobeba neema katika jina la Yesu uende sasa katikati yake, e Bwana, ukamsaidie na kumwinua. Lakini Mungu mpe usikivu katika hili tafakari ambayo tunaingia sasa kutafakari neno lako la uzima kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mwema, nimeomba nikiamini uwepo wako na nguvu zako zitakuwa pamoja nasi sasa tunapoingia sasa kutafakari ujumbe wa neno lako katika damu ya Yesu Kristo. Baba tumeomba, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, mahali popote unaponisikiliza, unaponitazama, Mungu amenipa neema ya kutafakari leo ujumbe wa neno la Mungu kupitia kitabu cha Zaburi ule mlango wa 23 na ile mistari sita tu. Najua ni ujumbe ambayo pia umesha kuusoma na wakati mwingine umeuimba kama wimbo. Kwa hiyo mistari, maana najua unaifahamu, maana ni mistari ambayo yamkini ukiwa tokea mdogo, ukiwa Sunday school, nafikiri umeshakwisha kuisoma hiyo mistari. Lakini leo natamani tutafakari katika hiyo mistari, kuna ufunuo ambao Mungu anaweza akatupa na akatusaidia, ukatusaidia kwenye maisha yetu. Na neno la Mungu linasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya majani ya utulivu huniongoza. Huniisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele ya macho mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe chako kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa kipindi hiki cha Wakati Uliokubaliwa na Bwana, kuwafariji wote waliao. Na kwa mujibu wa mistari tuliyosoma ya Daudi aliyoandika kwenye kitabu hichi cha Zaburi, Biblia inasema kwanza Mungu ni kama ametoa, ni kama vile Mungu aliandika kwenye mstari wa kwanza kabisa kama mwaliko wa kuonyesha kwamba yeye ndiyo kiongozi wetu, yeye ndiyo mtetezi wetu, yeye ndiye anayetusaidia. Ndio maana ameanza, Bwana ndiye mchungaji wangu. Ni kama Daudi anazungumza, anasema anayenichunga na kunilinda ni Mungu, anayenihifadhi na kujua maisha yangu ni Mungu, anayejua hatima ya maisha yangu ni Mungu. Ndio anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, lakini anasema akiwa Bwana ni mchungaji wake hatapungukiwa na kitu. Manake ana uhakika Mungu akiwa mchungaji wake, kama Mungu ndiye atakaye mchunga, kumchunga manake ni kumlinda, kumchunga manake ni kumwangalia, kumchunga manake ni mwangalizi, manake ni Mungu. Daudi alimfanya Mungu kuwa mwangalizi wa maisha yake. Daudi alimfanya kuwa Mungu kuwa ni mlinzi wa maisha yake. Daudi alimfanya Mungu kuwa ni mtetezi wa maisha yake kwa kila chochote anachokifanya, na ndio maana akajihakikishia akasema hivi, katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Lakini point yangu kubwa iko kwenye mstari wa 4, anasema hivi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nataka kusema nini, ndugu msikilizaji? Najua kuna wakati mwingine umepita kwenye changamoto, wakati mwingine umepita kwenye mambo magumu, wakati mwingine tunapita kwenye vitu ambavyo vinatumiza, wakati mwingine tunapita kwenye changamoto ambazo zimetukatisha tamaa, wakati mwingine tunapita kwenye changamoto ambazo zimetumiza moyo. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, katikati ya changamoto unazokutana nazo hazitadumu milele kwenye maisha yako, hazitadumu kwenye maisha yako milele, zinapita. Hata kama hapa ninapozungumza sasa, unaponisikiliza, uko kwenye hali mbaya, uko kwenye hali ya changamoto, uko kwenye hali ya mapito, uko kwenye hali ya maumivu kutokana na mazingira na nyakati ulizokutana nazo, nataka nikutie moyo, nikwambie ya kwamba hapo ni njia ya kupita, hautakaa milele. Hapo ni njia ya kupita uende ng'ambo ya pili, hautadumu milele kwenye hiyo nyakati. Kwa nini? Daudi anasema nijapopita, hajasema nijapokaa, hajasema nijapoishi, hajasema nijapolala. Amesema nijapopita. Maanake katika hilo jambo ulilokutana nalo gumu, katika hilo pito ulilokutana nayo gumu, katika maumivu uliyokutana nayo, nataka nikwambie hayo ni kupita tu, hautakaa hapo, hautadumu milele, kwa kuwa Mungu aliyobeba hatima ya maisha yetu, kwa kuwa Mungu aliyobeba uhai wetu, kwa kuwa Mungu anayetuwazia mema, hapo ni kupita, hautakaa. Ndio maana Daudi anajihakikisha anasema nijapopita. Anapozungumza kupita, maanake sio kukaa hapo, maanake ni kama njia, maanake ni kama lango la kwenda hatua nyingine. Nataka kuzungumza nini? Katikati ya changamoto unazopita, wakati mwingine changamoto ni njia ya kupita uende kwenye hatima njema. Wakati mwingine changamoto unayopitia ni lango la kwenda kwenye fursa ambayo Mungu amekusudia. Wakati mwingine mapito unayokutana nayo, maumivu unayokutana nayo, kuumizwa na watu, ni njia ambao wanakutengenezea ili ufike unakotakiwa kufika. Haleluya, haleluya! Ndugu msikilizaji, mahali popote unaponisikiliza, nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo wewe ambao umeumizwa, nataka nikutie moyo wewe ambao unapita kwenye teso, nataka nikutie moyo wewe ambayo pengine wale waliokuwa unawategemea wamekuacha sasa, kulingana na mazingira unayopitia. Maana wakati unapopita kwenye changamoto, hata wale waliokuwa unawaamini marafiki wa kweli wanaweza wakakaa pembeni, hata wale waliokuwa unawategemea wanaweza wakajitenga na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa kupita kwenye magumu, ni wakati wa kupita kwenye changamoto, ni wakati wa kupita kwenye maumivu, ni wakati wa kupita kwenye mambo yatakayo kuumiza. Nataka nikutie moyo ndugu msikilizaji, mahali popote ulipo, Mungu ambaye amekuleta duniani, aliyokuleta akakusudia ukawepo katika ulimwengu huu, anafahamu hiyo ni njia ya kupita ya kwenda hatua nyingine. Maana Daudi anasema ujapopita, sio japokaa. Nami nakutamkia katika jina la Yesu, changamoto unayopitia sasa, hiyo ni njia ya kukupeleka kwenye hatima yako. Nataka nikutamkie sasa, msikilizaji na ndugu mtazamaji, unaponisikiliza mahali popote, nataka nikutamkie hayo changamoto ambayo pengine imekuwa ni maumivu kwako, pengine imekuwa kwako ni tanzi, nataka nikutamkie katika jina la Yesu, hautakaa milele kwenye hiyo changamoto, hautakaa milele kwenye hilo pito, hautakaa milele kwenye hayo maumivu. Hiyo ni njia ya kupita. Iko njia ambayo Bwana amekuandalia mbele, iliyobeba hatima yako, iliyobeba maisha mazuri, iliyobeba neema nzuri ya kustawi kwako. Usikae hapo na kunung'unika na kukata tamaa. Inuka sasa, uendelee mbele. Bwana akutie nguvu katikati ya hayo maumivu unayopitia. Bwana akutie nguvu. Usione maumivu katikati ya hiyo changamoto. Ona mkono wa Bwana ulio pamoja na wewe kwenye hiyo changamoto. Ona mkono wa Bwana unayekusaidia katikati ya hayo maumivu, hata kama ni makali sana, bado Bwana yuko pamoja na wewe. Never ku give up. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usipoteze tumaini. Ona kwamba kuna njia ambayo Bwana amekuandalia mbele katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kule kazini kumekuwa kuna vita, umekutana na vikwazo, umekutana na watu Wanakusema vibaya, umekutana na watu ambao pengine wanapigana vita na wewe ili uondoke uache kazi. Nataka nikutie moyo, usiache kazi, wala usikimbie kwenye hiyo ofisi, wala usikimbie ukaacha huduma hapo kanisani. Unapokutana na vikwazo, kaa hapo hapo, mwambie Bwana, umesema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti utakuwa pamoja na mimi, ya kwamba Bwana ametuhakikishia kwamba tujapopita, hayo ni mapito tunapita, hiyo ni njia tunapita, hayo maumivu unayokutana nayo, hiyo ni njia ya kukupeleka kwenye hatua nyingine. Nataka nikutamkie katika jina la Yesu, usikate tamaa wala usivunjike moyo. Jitie moyo katika Kristo, jitie moyo katika Bwana, ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, hata kama wanadamu wakikaa kimya kwenye hilo pito, lakini Bwana hawezi akakaa kimya kwa ajili ya maisha yako, kwa kuwa anajua hatima ya maisha yako aliyokuleta duniani katika jina la Yesu. Lakini tukiangalia pia kwenye kitabu cha Isaya ule mlango wa 43, bado Mungu anatuonyesha kwamba mapito sio hayatakaa kwetu milele. Mapito ni njia, anatuonyesha mapito ni lango. Ndio maana kuna wakati mwingine nikasema changamoto ni lango la kutupeleka kwenye baraka zetu. Ndio maana wakati mwingine nikasema changamoto kama fursa inayotupeleka kwenye hatua ambayo Mungu amekutusudia. Wakati mwingine nikasema hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kama hajakutana na magumu. Hakuna mtu aliyovuka akaenda ng'ambo nyingine, akaenda level nyingine kihuduma, akaenda hatua nyingine kiuchumi, akaenda hatua nyingine kimawazo, akaenda hatua nyingine kimafanikio, kama katikati ya safari yake hajakutana na mapigo, hajakutana na mafarakano, hajakutana na watu wanayemuumiza, hajakutana na magumu, amekutana nayo. Lakini ili afanikiwe lazima ashinde hayo mapito anayokutana nayo, afike anakotakiwa kufika. Nami nakutamkia katika jina la Yesu Kristo, hayo unayoona yanakuumiza, hayo ni mapito tu ya kitambo kidogo. Iko nyakati ambayo Bwana anaileta iliyobeba neema ya kufurahishwa, ya kustawishwa, ya kucheka, ya kicheko kwenye maisha yako. Na ukisoma kitabu cha Isaya ule mlango wa 43 na ule mstari wa kwanza hadi ule wa nne, anasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuuluku e Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mkombozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Ndugu msikilizaji, tunaona Mungu akimhakikishia Isaya, akimhakikishia Yakobo, anamwambia Yakobo hivi, ujapopita katika maji hayatakugharikisha, ujapopita katika moto wa miale iliyounguza hautateketea, kwa kuwa mimi Bwana Mungu. Utaona Mungu imeandikwa kwa herufi kubwa, maana yake ni Mungu mtakatifu amemhakikishia Yakobo. Na mimi nataka nikwambie, Mungu amekuhakikishia na nakuhakikishia kwa neno lake hili alilosema ya kwamba ujapopita katika moto, pengine hilo pito limekuwa moto kwako, pengine hilo jaribu limekuwa moto kwako, anasema ujapopita katika huo moto hautakuunguza. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Kwa nini? Kwa kuwa mimi Mungu nipo pamoja nawe. Lakini akaendelea kipengele cha mwisho anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Acha nikutie moyo ndugu msikilizaji, unanitazama na unaponisikiliza mahali popote, acha nikutie moyo, wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana.
Wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana. Hata kama wanadamu wamekukataa, bado Bwana amekuhitaji. Hata kama wanadamu wakikaa pembeni, bado Bwana ana haja na wewe. Hata kama wanadamu wakikusimanga, bado Bwana atakukumbatia. Kwa nini? Amekuhakikishia kwa jina lake, amesema kwa kuwa ulikuwa wa thamani, wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Usijidharau kwa kuwa hali uliyokuwa nayo, usijidharau kwa mazingira unayokutana nayo, usijidharau kwa mapito unayokutana nayo, usijidharau kwa kuwa watu wamekudharau. Hao waliokudharau leo, kesho watakutafuta kwa gharama. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana alikuleta duniani. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Wewe ni wa thamani. Nasema tena, wewe ni wa thamani. Nasema tena, wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Wanadamu hata kama wakikaa pembeni, yeye aliyekuchora kwenye vitanga vya mikono yake amesema wewe ni wa thamani. Nami nataka uone uthamani kwenye maisha yako, hata kama uko kwenye hali ngumu ya ugonjwa, hata kama uko kwenye hali ya kukata tamaa, hata kama uko kwenye hali ya mazingira magumu, hacha nikutie moyo ndugu msikilizaji, mahali popote na mtazamaji unanitazama na kunisikiliza, wewe ni wa thamani. Naomba useme wewe ni wa thamani. Naomba ukiri tena, sema mimi ni wa thamani. Hata kama uko kwenye changamoto ngumu, kiri tena, mimi ni wa thamani. Kiri tena, mimi ni wa thamani. Katikati ya hayo mapito, sema mimi ni wa thamani. Katikati ya hawa mabaya, sema mimi ni wa thamani machoni pa Bwana. Hata kama wanadamu wamekaa pembeni, jione wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Lakini hilo jaribu nalopitia, lakini hayo mapito unayokutana nayo, lakini hiyo changamoto unayokutana nayo, acha nikutie moyo. Mungu yuko pamoja na wewe kwenye huo moto, usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe. Nami nataka nikuombee katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hapo unapopitia sasa, hata kama ni pagumu, acha tumruhusu Mungu wa Israeli, Mungu aliyemwonekania Yakobo katikati ya moto, Mungu aliyemwonekania Yakobo katikati ya maji yataka kugarikisha ili yapotee. Acha nikuombee sasa, hiyo neema iliyotoka kwa Yakobo, iliyoenda kwa Yakobo ikamsaidia, ikusaidie na wewe, ikutetee na wewe, ikuvushe na wewe. Mungu uwepo wake wende pamoja na wewe kwenye hilo jaribu, kwenye hilo pito, uwepo wake wende pamoja na wewe, ili usione kugarikishwa, usione kukata tamaa, usione kuvunjika moyo, ili tumaini lako lizidi kuimarika katika damu ya Yesu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasogea kwenye madhabahu yako Mungu mtakatifu unaishi, e Bwana Mungu uliyebeba neema katikati ya maisha yetu, Mungu unayetuwazia mema siku zote za maisha yetu, nimesimama mbele zako katika malango haya kwenye kipindi hiki e Bwana cha kuwafariji wote waliao, e Bwana, kipindi e Bwana cha wakati uliokubaliwa na Bwana kuwafariji wote waliao, kuwaganga mioyo wale waliovunjika, kuwa e Bwana kuwasaidia wale ambao wamekatishwa tamaa na mazingira. Nami nasogea kwenye madhabahu yako Mungu, mkono wako ambao hujawahi kupunguka hata ukashindwa kuokoa. Kwenye kitabu cha Isaya 59 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu umesema mkono wako haujapunguka hata ukashindwa kuokoa, wala sikio lako halijawa zito hata likashindwa kusikia maombi yetu. Nami naomba uende sasa kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji anenitazama mahali hapo sasa, yule ambaye anapita kwenye mapito, yule ambaye anapita kwenye changamoto ngumu, yule ambaye anapita kwenye hali ambayo pengine e Bwana amekata tamaa, mkono wako uende sasa, mkono wako uende sasa, mkono wako uende sasa, neema yako iende sasa, mkono wako wenye nguvu uende ukamtoe kwenye hilo pito, ukamvushe kwenye hiyo changamoto, ukamvushe kwenye hiyo changamoto. Nami naomba e Bwana, anaponisikiliza mahali popote, utiisho wako uende, utiisho wako uende, utiisho wako uende, ukayeyushe hiyo milima, ukayeyushe hiyo mabonde, ukayeyushe hiyo milima, ukatoeshe hayo maneno yanayotamkiwa kwenye ofisi yaliyosababisha kakata tamaa, hayo maneno na yafuta kwa damu ya Yesu, na yaondoa kwa damu ya Yesu, na yatoesha kwa damu ya Yesu, na achilia malaika wako waende mpaka kwenye ofisi yake hapo alipo sahi, alipokata tamaa. Neema yako imtie nguvu, uwepo wako e Bwana umtetee, malaika wako waende sasa. Huyo mtumishi ambaye amekata tamaa.
Kwenye huduma, kwa sababu ya mapito aliyokutana naye, kwa sababu ya vita aliyokutana naye, kwa sababu ya watu waliokutana naye waliomkatisha tamaa kwa maneno magumu. Bwana Yesu, naomba uende sasa, umvushe hapo, umvushe hapo, umvushe hapo, umvushe hapo, umvushe hapo, umvushe hapo. Pengine e Bwana haoni njia tena, naomba e Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye unawaza mema juu yake, tengeneza njia mpya kwa ajili yake, tengeneza njia mpya kwa ajili yake, tengeneza njia mpya. Pengine ni ndoa imekuwa jaribu, imekuwa mlima. E Bwana, naomba malaika wako na damu yako iende sawasawa na Efeso ule mlango e Bwana wa pili ule mstari wa 13 na 14 umesema, e Bwana, utakiondoa kiambaza cha kati cha wadui kilichowatenga watu wawili. E Bwana, waliokuwa mtu mmoja, kiambaza kati kiwatenga, wakawa watu wawili, wakakaa kwenye malumbano, wakakaa kwenye hali ya kufarakana. Nami naomba damu ya Yesu iondoe kiambaza, damu ya Yesu iondoe kiambaza, damu ya Yesu iondoe kiambaza, uwaunganishe, uwapatanishe, ili wafike hatima yako e Bwana ulioweka juu ya maisha yao, ulioikusudia katika damu ya Yesu Kristo. Naomba ulinzi kwenye hiyo kazi, naomba ulinzi kwenye biashara yake, naomba ulinzi kwenye ofisi yake, naomba ulinzi kwenye hiyo kazi anayefanya. Maadui zote wanayepambana naye wakatawanyishwe, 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 wakatawanyishwe kwa damu ya Yesu Kristo, bali neema yako iende sasa, imsaidie, imvushe, imtetee, imsimamishe, haone kustawi, haone kuinuka, haone kufanikiwa. Nami nakutamkia katika damu ya Yesu Kristo, wewe uliokata tamaa kwenye hiyo kazi, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena kwa mkono wa Bwana uinuke na akusaidie tangu sasa na hata milele. Baba, katika damu ya Yesu Kristo tumeomba hivi tukiamini, utukufu na heshima utakuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo